Yeah.
Na hii hiyo kuuma inawezekana ilikuwa ya nguvu ya ugonjwa, si ndio? Au
Wewe katika mtazamo wako vitu vingapi vimeondoka, vitu vingapi bado?
Sasa vingi sana.
Vingi sana.
Sana.
Vingapi?
Kwanza nilikuwa nachoka, yani kuliko maelezo. Pili, tumbo mara kwa mara lilikuwa linaniuma. Tatu, ngozi ilibadilika kabisa, kila nikipaka aina mafuta hamna inayokubali, hata iwe losheni ya bei kali.
Bei kali losheni shilingi ngapi?
Hata nipake losheni ya 18,000.
Sasa kuna losheni ya zaidi ya 18,000.
Ni sawa, lakini ndio uwezo wangu. Ndio uwezo wangu nazungumzia hiyo.
Unazungumzia uwezo wako wa kumi.
Kwa hiyo yani ilikuwa haikubali mpaka ukifanya hivi kama pumba zinatoka.
Mungu wangu.
Ukikuna hivi ilikuwa inatoka kama pumba, lakini leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Hata nipake mafuta ya mgando tu ninaoga, sio kama zamani.
Sio kama zamani.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Sababu ilianza kutoka kama vitone hivi, unaona hii alama kama ugonjwa wa ngozi ilikuwa karibu mwili mzima. Lakini hapa ndo ilitokeza sana, iliishia hivyo baada ya kuanza kutumia hii dawa.
Okay.
Yaani iliishia hivi, haikuendelea kutoa ile. Yaani kwa sababu ilikuwa inatoka kama punye, sio punye, ukikuna hivi inatoka kama unga unga.
Unga.
Kwa hiyo pale sasa ile ngozi inaathirika. Kwa hiyo inabaki madoa madoa fulani hivi. Lakini hayo yote ile iliyoathiri sana kama huo ndio imebaki, lakini haikuongezeka, ilipotea kabisa.
Okay.
Kiukweli nashukuru Mungu sana.
Namshukuru Mungu sana.
Sana. Hata hivyo nataka nikinani nitafute hela niwalete watoto.
Ya watoto.
Watoto waje wacheki pia.
Okay.
Japokuwa hata watoto hawajui. Na wananisaidia hadi kupika.
Ili changamoto.
Lakini hawajui Changamoto gani.
Hawajui chochote.
Naambia tuna
Na wamekuwa na umri gani?
Mmoja na miaka 20, mwingine na miaka 12.
Okay.
Wanaendelea vizuri, lakini nimegundua kucheki ni vizuri zaidi.
Kucheki ni vizuri zaidi. Sawa sawa.
Ili kusudi kama kuna nani yoyote basi wapate kutibiwa.
Okay. Sasa mi nakupa miezi 3, lakini nenda kaniletee lita 4 za ndimu ili tu flash kabisa damu iwe hamna kitu.
Sawa.
Tu flash iwe hamna kitu, alafu uje ni baada ya miezi 3 nitakupima tena, hamna hamna, basi itakuwa changamoto imeisha.
Hii nani niendelee kutumia?
Endelea, lakini mpaka sasa hivi dakika 5 inakwenda hakuna mstari wa positive, uko kwa mbali sana. Kwa hiyo kwa uzoefu wangu hii ni chemical tu hizo ziko mwilini, kwa hiyo tukizi flash tu
Haya, lita 4 za ndimu ambazo hazijakamuliwa.
Umekamua.
Yaani nikakamua.
Kakamua nyumbani upate lita 4 ya ndimu, lita 4 kabisa.
Ndio. Alafu naleta. Sawa. Mpaka.
Lini niwe nimesha?
Hata kesho, kesho kutwa. Wewe sasa, wewe si ndio mgonjwa?
Ndio. Sio mchanga, ndimu sio limao.
Ah, ndimu dada, ndimu.
Okay, sawa.
Ndimu. Na kuna watu wanauza feki, inakuwa nyeupe, wanaweka ndimu ya unga, lakini sio. Kamua kwa mkono wako ili tumalizie hili jambo.
Nitajitahidi.
Haya, kila la heri.